Okay, sasa bila kupoteza muda, naitwa Mohamed Gawaza na channel yetu inaitwa GawazaBrain. Leo hii tupo na sabuni ya unga. Sabuni ya unga ni nzuri kwenye matumizi. Nadhani leo hii tutafahamu hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho jinsi gani mtu anaweza kutengeneza sabuni ya unga. Bila ya kuwa na mbwembwe nyingi sana, imeandikwa lazima iwe ngumu ili wawe nayo wachache. Na hizi ni bei ambazo zinahitajika mtu anatakiwa aanze nazo kama anataka kutengeneza sabuni ya unga. Atanunua sulfonic, soda ash, perfume, nansa, sodium sulfate na optical brighter kwa 22,000. Kama ana shida na hivyo vitu anaweza akanipigia moja kwa moja. Tuache longolongo. Namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138, na hii WhatsApp unaweza kunipata kwa namba hizo hapo. Tunaitwa GawazaBrain na hiyo ndio YouTube channel yetu. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe basi wachukue nafasi hii wa subscribe. Na ikiwa wewe ni mwanzo kabisa unapata video hizi, unaweza kunifollow vile vile Instagram kwa jina la Gawaza_brain au YouTube ka subscribe hapo kwa more updates na trend ambazo kila siku tutakapotoa video. Katika utengenezaji wa sabuni ya unga kuna vitu vinavyohusika. Kuna hii hapa, hii niliyoishika hii inaitwa optical brighter. Optical brighter ni nzuri ambayo inafanya kazi ya kung'arisha sabuni. Inafanya sabuni inakuwa na vitu ambavyo inakuwa vizuri vizuri, na sisi wenyewe tulikuwa nayo hapo tukashaitumia. Na vile vile kuna vitu vingi sana. Kuna kingine hii hapa, hii inaitwa Nansa. Nansa vile vile tunaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga. Nadhani inafanya kazi nzuri sana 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 katika sabuni ya unga. Kwa hiyo naye vile vile tutaitumia, nayo ina support sabuni kuwa katika ubora, kuwa katika hali nzuri. Kwa ambao watakuwa wanajua, wanaweza ushauri kutengeneza sabuni ya unga, nadhani wanaijua kazi ya Nansa. Na kingine tutakuwa na sodium sulfate. Nadhani hapo sijui kama zinayo, lakini sodium sulfate tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga. Na vile vile tutakuwa na soda ashlight hii hapa. Hii inaitwa soda ashlight. Kwa hiyo hata kama utaona umeandika soda ash, lakini ujue ndio soda ashlight. Ni nzuri. Hiki ndio kiboresha sabuni. Sabuni ya unga haikamiliki mpaka mtu awe na hii hapa. Na mwingine inawezekana akawa hana soda ashlight, kwa hiyo atatumia sodium carbonate. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaenda pamoja. Ndio maana ukifika dukani kama hawana sodium sulfate, hawana sodium carbonate wanakupa soda ashlight, au kama hawana soda ashlight wanakupa sodium carbonate. Na tutakuwa na hiyo hapo sulfonic acid, na tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga. Hii ni part 1, nitataja vifaa tu, ila part 2 nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza sabuni, na part 3 nitakufahamisha jinsi ya kuumua sabuni. Kama unataka sabuni yako iumue iwe nyingi, unatakiwa kufanya nini au uweke nini, na nitakuelezea jinsi ya ufanyaji wake kazi, kwa sababu asilimia 90 ya hiyo kitu ambacho inaumua uhalisia ni mdogo sana sana sana. Na kingine tutakuwa na vitu hapa, hii hapa hatutaitumia, lakini inaitwa formalin. Hatuitumii kabisa katika sabuni ya unga, hatuitumii katika sabuni ya unga, ni kalili hapo, sio mtu kainunua na yenyewe katika sabuni ya unga, hatuitumii kabisa katika sabuni ya unga, lakini mimi nimeamua nikuonyeshe tu. Na nitakuwa na kitu kingine, nitakuwa na perfume. Perfume vile vile tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga. Perfume ni nzuri sana kwa sababu ili kitu kiwe kinanukia vizuri lazima utie perfume. Kwa hiyo naona hii ni perfume. Utakapokuta vichupa kama hivi ujue ni ameweka perfume. Na hiyo ni aina ya Rose One. Inaitwa milizi 50, inauzwa shilingi 2000. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anahitaji hii hapa, anaweza kanicheki kwa namba zangu za simu hapo hizo, nikamfahamisha. Na siku hizi napendelea sana kujibu message za WhatsApp kwa sababu inanipa option nyingi. Muda mwingine nakuwa sipo online. Kwa hiyo nikiingia moja kwa moja message inakuja WhatsApp, kwa nikifungua data, au muda mwingine nipo online lakini nipo busy, kwa hiyo wanajibiwa moja kwa moja kupitia account yangu, kwa sababu WhatsApp yangu ni automatic inajibu yenyewe. Kwa muda mwingi sana mtu anapouliza swali WhatsApp inakuwa inamjibu. Kwa hiyo tuendelee sasa kwenye part ya pili, nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza. Sasa tuendelee kwanza. Kuna kitabu hichi hapa. Hichi kitabu kizuri sana, kinaitwa Mjasiriamali Bunifu. Nimekiandika mimi mwenyewe Mohamed Gawaza, cha kijasiriamali. Kina utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni zote ambazo mnadili nazo huwa katika kitabu hichi zipo. Sasa mimi ningependa wewe ununue hichi kitabu, ningekushauri sana kwa sababu kitakusaidia. Hizi video nyingi sitoi vipimo, yani sina vipimo, sina nini nini. Kwa hiyo ili upate vipimo vyote lazima upate hichi kitabu. Kwa hiyo jipatie kopi ya hichi kitabu, kinauzwa shilingi 7,000. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anahitaji pia hichi kitabu kwa njia ya soft copy kinauzwa, ananipigia na kufahamisha jinsi gani ya kulipia na jinsi gani anaweza akakipata kitabu chake. Natuma kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Wale ambao wananiuliza wale maswali mengi, lakini kitabu ni kizuri.
Kinasaidia wengi. Sabuni za unga, za maji, zote zipo ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo jipatie kopi ya hichi kitabu Mjasiriamali Mbunifu. Ni kitabu kizuri sana, of course kimesaidia wengi. Dadangu kule Violet, Kanke Care na wengine kibao kimewasaidia. Dadangu Biharamulo kule na wale wengine Dar es Salaam na Kongo wapi kule, wote waliopata hichi kitabu wamesema mwalimu vizuri sana, umetusaidia. Kwa hiyo of course hata mimi nakuwa I'm proud of me. Thank you guys.